Apologies about that one. Hakuna apology. Tena nyinyi Waluhya, kwa sababu mko namba 2 Kenya idadi ya watu, nilisema mmekosea Wakenya kwa sababu leo hii watu wanaamini usipokuwa jamii ya Mkalenjin ama Mkikuyu huwezi kuwa rais wa Kenya. Maana wote watano imekuwa jamii ngapi? Mbili. Mwenye ako na jukumu sasa ya kuvunja hiyo laana ni Mluhya. Tumelaana watu yangu, lazima tuvunje laana hiyo, Mluhya pia kuwa rais wa Kenya. Na mimi naona Wakikuyu wanaongea sawa sawa, wamesema kwamba wamekuwa ma president, wamekuwa na deputy, sasa wataki hiyo mambo tena, wanataka kusupport jamii nyingine. Mimi nataka jamii ya Wakalenjin pia waseme 2027 wasupport kabila nyingine, ama namna gani? Kwani mtakufa mkisupport mtu mwingine? Alafu sasa Mluhya akikuwa rais atavunja laana ili siku moja hata Mpokot akuwe rais wa Kenya, ili Mturkana akuwe rais wa Kenya, ili Msabaot akuwe rais wa Kenya, ili Msomali akuwe rais wa Kenya, ili Mkamba akuwe rais wa Kenya, ili Mgiriama akuwe rais wa... Iko makosa? Tunataka watoto wetu kutoka jamii zote za Kenya wazaliwe wakijua kwamba ukienda shule vizuri, ukuwe mwadilifu, Wakenya wakupende, unaweza kuwa rais wa Kenya.